Tunataka kuhakikisha kwamba vijana, kina mama kwenye mkoa wetu wanapata ajira kupitia uwekezaji huo mkubwa ambao tunaufanya. Kwa sababu kama mkoa tayari tulishaonyesha mapenzi yetu makubwa kwa Mheshimiwa Rais kwa kumpa kura nyingi za kishindo kwa asilimia 92.2. Huo ndio ushindi wa mkoa wetu. Kwa hiyo wananchi wana kila sababu sasa kujitokeza kwa wingi kuja kumlaki yule ambaye wamempa kura hizo za kishindo. Mfike muone, hata leo mkipata nafasi mwende muangalie, ili na nyie msiende kushangaa wakati wenzenu wanashangaa, si ndio? Mwende muangalie, msishangae wakati wenzenu wanashangaa. Anzieni hapa OPD. OPD tumejenga kwa fedha zetu za ndani bilioni 3.9. Na kwa nini tumejenga jengo lile? Kuna watu wanasema kwamba tumejenga OPD kubwa kama ya KCMC au ya Muhimbili. Sisi tuna msongamano mkubwa sana kwenye hospitali ya mkoa, ya hospitali ya wilaya. Kwa siku tunazalisha kina mama kuanzia 35 mpaka 75 kwa usiku mmoja, yani kuanzia asubuhi mpaka kesho yake asubuhi watoto hao wanazaliwa. Kwa hiyo ukifika eneo la clinic unakuta watoto ni wengi sana na kina mama ni wengi sana. Tukaona ili tuweze kupunguza huo msongamano, angalau kwa kuanzia tujenge hilo eneo la utawala ambalo litakuwa na wingi ya kina mama na watoto. Lakini tukaona pia ili tuweze kufanikiwa, tumejenga kituo cha afya kinaitwa Nyasubi, kituo cha afya Nyasubi. Kile kituo tulipewa fedha milioni 200 na serikali. Lakini sisi kwa mapato ya ndani tukaongeza milioni 204 ili kukamilisha kituo kile. Ili kituo kile kiweze kuwa kituo pekee ambacho kitahudumia kina mama na watoto peke yao. Peke yao. Tuweze kupunguza msongamano ulioko huku, hawa kina mama waweze kupata huduma upande ule wa pili. Theater iko tayari, labor ward iko tayari, na tayari kile kituo kwa mwezi huu peke yake kina mama 130 wameshajifungulia pale. Na huko nyuma hatujaanza, ni hapa mbele tu wanaendelea na wao na OPD yao, kwa sababu theater hatujafungua na ile labor ilikuwa haijawa tayari. Lakini utaona jinsi ambavyo inasaidia kupunguza hao 130, manake wangekimbilia kwenye hospitali ya wilaya. Kwa hiyo hizo ni juhudi za kuhakikisha kwamba kama mkoa tunatokomeza vifo vya watoto na kina mama. Hospitali ya mkoa kwa miezi mitatu iliyopita mnaweza mkazipata hapo. Mpaka mwezi mmoja tunaweza kuzalisha wanawake 1000 kwa mwezi hapa hospitali ya wilaya. Yaani watoto ni 700 kwa mwezi mpaka 1000 hapo katikati. Kwa hiyo tukaona tufanye upanuzi huo ili uweze angalau tuweze kuokoa vifo vya kina mama na watoto. Sehemu kubwa ya jengo lile kutakuwa ni wingi ya kina mama na watoto. Haina maana kwamba kina baba hatuwapendi. Hata kile cha kituo cha afya haina kina maana kwamba kina baba hatuwapendi. Tasindikiza wake zenu kwenda kupima na kwenda kujifungua. Na kina baba wote ninaamini wanataka kuona wake zao wakiwa wajawazito wanatoka salama, lakini wakienda kujifungua wanarudi na watoto wakiwa salama.
مولاي صل وسلم دائما أبدا.
Majina yangu naitwa Alhaj Sheikh Fakhruddin Mustafa Khalidi Siddiq. Katoro Islamic Seminary ni shule ya Kiislamu ya bweni na kwa uchache sana watu wa kutwa wanapatikana. Shule hii imesajiliwa tangu mwaka 2004, lakini imeanza kutoa elimu tangu mwaka 2003 kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Iko chini ya usimamizi wa taasisi ya Madrasati Al-Falahi Al-Islamia Katoro. Kwa hiyo kwa upande wa taaluma kwa kweli tunafanya vizuri. Tuna walimu safi na wenye sifa na wenye uwezo wa kufundisha.
Knowledge is light.